Oh, alright.
Mhm.
Ukisikia hiyo ujue umehesabika. Karibu kwenye hesabu za AMPLIFAYA Monday ya Jumatatu ya 20 2025, au sio? Ni Oktoba inayoelekea mwishoni, zimebaki kama siku 11 peke yake kumalizana na hii Oktoba, yeah?
Naam. Baba Jeni bye bye.
Tuipe Baba Jeni bye bye kwa sababu Oktoba hii inaenda mpaka 31.
Mm.
Hongera sana kama umeiona Jumatatu ukiwa na afya njema, ukiwa na uzima na uhai. Pole pia kama umeiona Jumatatu ukiwa na masumbuko ama majuto ya hapa na pale. Makasiriko pia kama unayo pia tunakupa pole. Hiyo pole inahusu watu wengi sana ambao wako down, wanapitia vitu vizito vizito tu.
Mm. Mm.
Lakini tunakukumbusha kwamba wewe sio wa kwanza na hautakuwa wa mwisho.
Mungu hatakutupa.
Kuna wengine wengi tu ambao wamepitia mazito juu yako au zaidi yako na bado wakaweza kupambana na wakayavuka.
Mm.
Kwa hiyo tunakupa moyo, tunasimama na wewe mpaka 12 jioni.
Mungu atusaidie. Mm.
Kunywa maziwa, kisha unakunywa maziwa. Kumbuka kunywa maziwa.
Ah, kuna watu wengine ni lactose intolerance. Kunywa ambacho kitakufurahisha moyo wako. Hiyo ya maziwa ni ya Millard.
Hivi kweli eh?
Kuna watu wengine hawezi kunywa maziwa. Mimi siwezi kunywa maziwa.
Wewe unywa maziwa?
Sinywi. Yes, kwa bahati mbaya. Nikinywa na kuwa na siku mbaya.
Okay.
Kweli sio kwamba yanakupa shida nyingine.
Inanipa shida ya tumbo kweli, serious.
Okay.
Mara kibao tu.
Maziwa fresh.
Ni kweli lakini.
Okay.
Maziwa fresh lakini ya mgando nakunywa.
Okay.
Okay.
Ila fresh napata hiyo tatizo.
Kwa sababu ile inatokea, si unajua binadamu sio kila mtu anakula kila kitu.
Of course.
Sio kila mtu anakunywa kila kitu. Japokuwa wataalamu kwenye mambo ya maziwa wanasema watu wazima wenye afya nzuri wanatakiwa kunywa vikombe 3 vya maziwa kwa siku.
Mm. Ya maziwa. Sio mchezo.
Anasema kunatosha kupata protini, calcium na vitamin D ya kutosha.
Mm. Sio mchezo.
Wanasema lakini hata hivyo sio lazima iwe kila siku, sio lazima.
Mm.
Unaweza kunywa angalau mara 4 au mara 5 kwa wiki.
Hayo maziwa.
Kwa wiki.
Mm.
Okay. Kuna sasa
Watoto na vijana wanashauriwa kunywa maziwa kila siku kwa sababu ya ukuaji wa mifupa na meno.
unaona mambo hayo.
Okay.
Mm.
Lakini wazee angalau mara 5 kwa wiki.
Sema hili kwangu mimi ni tatizo ambalo lilikuja juzi kati. Halikuwepogo wakati nakuwa.
Okay.
Sasa sijui nilipata tatizo gani na nini, lakini niliambiwa tu kwamba kuna sijui ni enzymes zinashindwa kuvunjika vizuri, kwa hiyo niachane nayo tu kwa sasa, ikitokeaga itakuwa sawa.
Basi kunywa maji
Maji hayana shida baba. Maji nitakunywa sana.
au chai ya kawaida ukiweza kabisa hata pombe sio mbaya, ila kwa mdogo mdogo.
Au chai nini. Of course. Raha jipe mwenyewe.
Lakini hapa wanasema kama kuna wale watu ambao hawawezi kunywa maziwa, wanaweza kupata virutubisho hivyo hivyo kupitia vyakula kama mtindi, jibini, soya milk na maziwa ya mlozi.
Mm. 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 Maziwa ya mlozi ni yapi hayo?
Almond milk.
Ah, almond, okay.
Yeah.
Mm. Yanauza bei ghali hayo?
Lazima ukae kama mtu.
Bora tu stiki kwenye kutokunywa. Ah, weekend ilikuwaje lakini?
Hayo kwa fresh.
Mlitoboa?
Yeah, yani weekend nzuri tukiukweli, kwa ukiishi Dar
Yeah.
Mm.
ni ngumu kujenga. Na leo tuwape maua na bustani ya kutosha wale ambao wanakaa Dar na wamejenga.
Mm. Makofi. Yaani ni baba na mama wenye nyumba.
Hongereni sana. Kuishi Dar kujenga kwa hizi weekend na lifestyle ni ngumu sana, hasa ukiwa unatembelea Masaki.
Of course. Matukio ni mengi. Raha ni nyingi.
Starehe nyingi sana. Unapita kila baada ya muda unakutana na restaurant mpya kali, vyakula vizuri.
Mm. Mm.
Mbaya zaidi na wanaohudhuria humo unakuta ni wakali, wazuri.
Yeah.
Unajenga saa ngapi?
Wa ujenge. Raha ziko nyingi. Na uzuri pia watu wenye sio lazima kihivyo kujenga. Kwenye maisha sio lazima kihivyo.
Kweli.
Sio lazima.
Sio kihivyo. Ukiweza kujenga jenga.
Sawa.
Ukishindwa malipo ni hapa hapa, wewe mlipe baba mwenye nyumba bana.
Isikupe pressure sana. Sote lazima wajenge.
Sio wote lazima wajenge. Kuna watu wengi mimi nawafahamu wako vizuri, lakini naona hawajajenga.
Yaani kujenga sio mambo yao. Afu hii akili ya kwamba ukipata hela umejenga.
Wanasema watajenga.
Unajua watu wakishaanza kuona watu wana uwezo wa kubadilisha mavazi, wabadilisha chakula, wanaanza kukwambia jenga mapema.
Mm. Mm.
Hela hazikai.
Unless kama unajenga nyumba ya biashara. Mtu kama wewe wenyewe ujenge. Okay, sasa hivi kwa mfano tufanye tu kwenye mahesabu ya kawaida. Ukiwa kijana wa kawaida kupata nyumba hapa mjini uanze kujenga ni ngumu, si ndio? Watu washajenga nyumba zao. Labda umtoe mtu.
Kwa hiyo ili upate nyumba hapa inabidi uende mbali mbali kidogo. Kama ni Goba ndani ndani, kama ni sijui Mbweni huko juu ndani ndani, au Bagamoyo, au huko Kigamboni ndani ndani, yani mjini mjini hapa nyumba hazipo.
Yeah.
Haya, ukafanikiwa kujenga huko ndani ndani, wewe unafanya kazi labda Posta au unafanya kazi Mikocheni kama sisi au Masaki au whatever hapa mjini. Haya, angalia sasa mahesabu ya hela yako ya manauli, mafuta, foleni za daa. Kwani usikodishe nyumba tu kakaa zako umerelax?
Nakuelewa.
Ni
Nakuelewa.
Alafu unakuta saa nyingine umezaliwa kwenu hamjajengaga.
kwamba tu vitu vingine vina run in the family hapa nashindwa. We.
Wewe mbona hujapewa nyumba? Umekuwa, umesoma, umetafuta maisha yako, ukupewaga nyumba na wazazi wako. Kwamba najengea watoto.
Afu waga sisi tunajenga, tunajengeaga watoto ujue. Najenga so my kids can live well.
Alikwambia anataka kuja, yeye anataka kuishi Tanzania nani?
Wako namna mambo yako mengi nakuelewa.
Lakini pamoja na hayo pia kuna umuhimu wa kuwa na sehemu ambayo mnaiita nyumbani.
Ambapo alitengeneza baba, si ndo nyumbani.
Mnaona pa village haiwezi kuwa nyumbani uongo. Ndio mlivyoambiana hivyo. Mtuache kidogo bwana.
Bana, ni akili zetu za weekend, ila kuwa na mji ni kitu muhimu sana.
Miji ipo.
Kuna tofauti ya nyumba.
Basi mkae vijijini kwenu kama ni miji. Kule walipotoka baba zenu, mama zenu. Yaani tusiweke hiyo pressure ya kujenga nyumba.
Of course kuna umuhimu wa kujenga nyumba, lakini kama iko ndani ya uwezo wako.
Ndio, kauli nzuri zaidi.
Kama haiko ndani ya uwezo wako, sasa utafanya nini?
Endelea kupambana.
Endelea na sio kufeli. Yaani sitamani watu count ya watu ambao hatuna nyumba kwamba eti yaani
Watu.
msituhesabu kabisa kwenye hesabu za kwamba
Eti ukiniangalia unaona sijafanikiwa kisa sina nyumba.
hapana.
Kaka jamani, taratibu.
Kuna watu wanajenga familia, wanajenga mji. Wazungu wana kauli moja wanaisema, sijui kama nitaikumbuka vizuri, lakini kwa maana nzuri ya Kiswahili ni kwamba ni vizuri kuwa na yani nyumbani sio nyumbani kama familia ijawa, sijui niwekeje. Yani watu wanaijenga familia ndio kuwa nyumbani. Yani wanaamini familia ikiwa vizuri ndio nyumbani, haijalishi iko sehemu gani. Hata kama itakuwa ipo kichakani, lakini ni familia, yani una watu ambao kuna upendo, kuna hiyo ndo home.
Ile bond ambao umezungukwa na wale mliowatengeneza.
Na sio mansion au jengo kubwa ghorofa 5 sijui nini, alafu ndani halina amani, ndani halina peace. So tukijijenga, tuijenge nyumba kwa sisi kuwa na amani na furaha kuliko mjengo,
Okay.
Nakuelewa.
kuwa na akili za mjengo.
Kwa it's very okay watu wakioana wakiwa bado hawajajenga.
Sina shida nayo sana, japo pia ni shida pia.
Sasa tukuelewe vipi kaka, hebu chagua upande.
Ya, haina sio lazima.
Tujenge au tusijenge?
Sio lazima kujenga.
Yeah, sio lazima.
Okay. Mimi naweza nikasema kitu kimoja. Sio kila ambaye hana nyumba hana uwezo wa kujenga nyumba.
Hiyo kweli kabisa. Kama mimi.
Kwa unatuambia baada hapa Mikocheni wewe, mbona maneno yako mengi tu hapo unasema hapa sijui nishushe kiti la achana nayo, sio muhimu.
Mimi kitaka hapo beach naiona hivi, vitu vya kawaida kabisa. Lakini I just don't think I should do it.
Nakubali.
Sasa kwa nini umechelewa kujenga nyumba?
Nimeamua tu, ni maamuzi, nitajenga.
Okay.
Taratibu, yani sio priority for now.
Okay. So mimi naweza nikawa ni miongoni mwa watu ambao nilichelewa sana kuanza ujenzi wa nyumba yangu. Na hata kuimalizia nilichelewa sana. Yeah, kwa sababu
Yaani wewe hapa tunapozungumza na wewe bado unajenga. Vido atajenga lini? Sawa. Maisha haya.
Kwamba unaona mzunguko wangu mrefu sana.
Kaka.
Mpaka tajiri amalize kujenga.
Sawa. Sawa.
No, lakini ni kwa sababu unajua kila mtu ana mipango yake, kila mtu ana target zake,
Yeah. Yeah.
Yeah.
kila mtu ana vitu ambavyo anavitaka kwenye maisha. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kuona okay, kujenga nyumba sasa hivi ni kuzizika pesa kwa namna moja ama nyingine.
Of course.
Sawa?
Yes.
Nyumba nikitaka kuijenga sasa hivi pengine inaweza kanichukua milioni kadhaa. Inategemeana na mtu mwenyewe na plani ya nyumba yake. Kuna milioni 100, kuna milioni 70, kuna milioni ngapi.
Mwingine milioni 70 msingi.
Itategemeana na ni nyumba ya aina gani unajenga, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano, Tutoe tu mfano, labda nyumba unaijenga ya kwako unayoitaka inaweza ikakost angalau milioni kama 200 au 150.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Lakini sasa hivi umekaa kwenye nyumba unalipia labda 700,000, 500,000 au milioni 1 kwa mwezi.
Mm.
Na unaona kabisa hizi pesa milioni 150 nikizitoa kwenye mzunguko, nikaenda nikazijengea nyumba, ni kwamba nimezizika.
Mm. Of course.
Lakini mimi nafanya nini? Mimi nafanya biashara.
Mm.
Sasa kama nafanya biashara, hiyo milioni 150 ambayo ningeiweka kwenye nyumba itanisaidia kuboost biashara yangu kwa kiwango gani?
Mm.
Na ongezeko la hiyo pesa kwenye mzunguko wa biashara yangu utasaidia kuzalisha faida kwa ukubwa kiasi gani ndani ya muda mfupi au ndani ya muda kadhaa.
Sahihi.
Kwa hiyo unaweza kuona unasema, ah bana, mimi kuliko nikaiweke hii milioni 170 nikaizike, nyumba ipo nitajenga.
Mm. Mm.
Kwa ndo ile kauli yangu ya kwamba sio lazima sana.
Lakini
Mm.
Ndo ile kauli ya sio lazima inakuja na hizo hapo.
Mm.
ni kama yani ni sawa nasema sio kitu cha kukimbilia kulingana na mipango yako.
Mm.
Lakini kuna mtu mwingine anaona kama mimi nikijenga nyumba, of course labda nina familia kubwa, hizi nyumba za kupanga nimeteseka sana, au labda nikijenga nyumba hii nimepata kiwanja karibu na ofisi ni sawa.
Mm.
Yani kila mtu ana hesabu zake kwenye hilo eneo. Kwa hiyo mwenyewe unatoka tu kupima kwamba bana, sasa hivi unataka kuangalia nyumba kiwanja Goba ni shilingi ngapi?
Mm.
Shilingi ngapi kiwanja Goba kwa mfano?
Ah, mara ya mwisho nilienda kuchungulia 70, 40.
Kwanzia 45 pia vipo.
Mm.
Uko katikati katikati.
Sema yani kama kizuri kizuri kweli, yani unataka kupata space kidogo kubwa, unazungumza mita 1,000, si ndio?
Yeah.
Square meter.
70, yes, square meter, yes, square meter 1,000, milioni 70 kuendelea.
Yeah, okay. Unless kwa mfano kuna watu mimi na washikaji zangu kama wawili ambao stori zao kama zinafanana, ambao wao hawana nyumba yao, yani hawakai kwenye nyumba yao, lakini walianza kwa kujenga nyumba za kufanyia
Mm.
Biashara.
kupangisha.
Mm. Hiyo nzuri.
Kwa hiyo yeye, yani mtu anamiliki nyumba lakini hakai kwenye nyumba yake, anakaa kwenye nyumba ya kupanga ambayo gharama zake ni ndogo, yeye amepangisha.
Mm.
Alipata jamaa kama mmoja, jamaa mmoja alipata nafasi ya kuwapangishia wafanyakazi wa ubalozi. Alisikia kama kuna tenda hivi, wafanyakazi wa ubalozi wanakuja Tanzania hawana mahali pa kukaa, umeona eh?
Mm.
Akapata ule mchongo, akauomba, akafanikiwa, akajenga nyumba kwa ajili ya kupangishia wale wafanyakazi wa ubalozi.
Mm.
Umeshanielewa eh?
Mm.
Nimekuelewa. Ina relate na story moja, jamaa na demu wake huko Marekani. Girlfriend anamshauri jamaa wajenge wanunue apartment za kupangisha.
Mm.
Mchizi anasema hapana, tujenge nyumba ya kuishi kwanza, afu baadaye ndo mwanamke anamwambia hapana, huko unapoishi, anambia naishi. Kwa nini tusiweke nyumba ambayo tukanunua ikatupa hela, tukipata hela ndo tujenge?
Yeah.
Mm.
Jamaa anamwambia hapana, huwezi kutabiri biashara, kwa nini tusijenge tu na kwetu kwanza? Ndio kwa kama mvutano fulani hivi ukiuona.
Hizo yani mimi kwa mshauri wa jamaa ambacho hawezi kutabiri ni kama atakuwepo hapa muda mrefu, yeye aje apangishe hiyo nyumba, atafute labda waendelee kupata hela, aendelee kula hela hapo, ikipatikana wataongeza pia kwenye kujenga.
Wanunue nyumba hiyo apartment wanunue. Anachodautia ni kwamba ununuzi wa apartment ni gharama.
Mm.
Ni zaidi ya dola 100,000.
Hata kujenga ni gharama vile vile tu.
Ambayo anaamini yeye hiyo hela wakichukua, yani zaidi ya milioni 200 wakizichukua, wakienda wakitafuta eneo, wanaweza wakatumia chini ya hapo na nyumba kubwa ikawa imesimama.
Anachosahau kuna kitu kinaitwa time consuming pia, yani kwamba itachukua muda fulani hivi mrefu, lakini angeipata hiyo angeshaweza hata kuanza kupata. Mi nawajua washikaji zangu wengi sana ambao wanafanya sasa hivi biashara za nyumba mitandaoni, na trust me, wako vizuri yani, na haichukui hata muda mrefu.
Okay.
Yani kuanza kupata watu waje anza kupata kwenye kazi yako, haichukui muda mrefu.
Yes. Yeah. Yeah.
Mtayarishaji wa muziki wa Bongo Flava Kimambo ni mfanyabiashara mzuri wa nyumba za kupangisha, ambapo ni miongoni mwa biashara zake zinampa hela sana, na ilishafika kipindi akaacha nyumba yake aliyokuwa analala akaifanya kuwa Airbnb, na anapiga hela mpaka sasa hivi, na ameshawapangisha hadi kuna baadhi ya watu maarufu kwenye nyumba zake.
Mm. Mm. Yeah. Unaona mambo hayo. Mm. Mm.
Kwa amekuwa anachukua nyumba anazifanya Airbnb, na ni moja ya biashara yake nzuri sana.
Mm. Mm. Unaona sasa.
Naomba tena nitumie mfano wa tajiri ambaye ni mwekezaji mfanya biashara anaitwa David Mulokozi. Nishawahi kufanya naye interview, ambaye chanzo cha mimi kufanya naye interview ni kwamba alitrend mitandaoni na jumba la kifahari alilojenga kule Babati.
Mm. Mm.
Na imagine yeye amevuka zaidi ya miaka 40, na ile ndo nyumba ambayo ameijenga, japokuwa anasema ile sio nyumba yake ya ndoto zake, bado atakuja kujenga nyumba yake.
Mm. Mm.
Umeshanielewa?
Frida unasikia?
Sasa
Naisikia. Na Mi Mlokozi namuelewa vizuri eh.
Uliona ile nyumba lakini. Okay.
Yeah, kitu ambacho mimi nilijifunza vitu vingi sana kwenye yale mahojiano na David Mulokozi. Moja ya vitu ambavyo alivisema, kwanza yeye pale alichelewa kujenga ile nyumba. Sawa, anaishi kwenye ile nyumba, lakini alichelewa kujenga ile nyumba kwa sababu alikuwa anasimamia biashara zake. Pesa zote anazozipata kwenye biashara zake alikuwa anazirudisha kwenye mzunguko wa biashara. Na alitoa story moja ambayo nadhani linabaki kuwa somo na tunaweza kulihubiri kila siku bila kuchoka. Alitoa mfano jinsi ambavyo walianzisha biashara yeye na washikaji zake, na hizo biashara zilikuwa zinafeli. Umeshanielewa? Kwamba kwa mfano mnasema labda tuanzishe kiwanda hichi cha labda cha bia. Alafu labda matarajio yetu ya pesa nyingi labda kwa mwaka target yetu sisi ni milioni 100. Alafu ikatokea vap, ile milioni 100 mmeipata ndani ya miezi 3, watu wanapagawa. Sawa eh? Simko share. Mimi, wewe, Frida, nini na nini.
Naona faida hii hapa ishakuja.
Naona hii milioni 100 hii hapa. Sasa hujazoea pia kushika milioni 100.
Nipe hela yangu niende.
Frida, mambo ya muda, hujui kesho.
Sitaki kutana na nyie.
Yes.
Ah, sitaki kutana na nyie. Give me my money.
Kwa hiyo anasema watu wengine wanasema mimi najitoa bana, mimi naomba tu hii portion yangu, mimi niondoke. Kwa mtu anapewa hela yake anaenda kununua labda gari kali, ananunua kiwanja, anajenga. Kwa sasa ukishanunua gari kali, ukinunua kiwanja ujenge nyumba yako ya kuishi, inamaanisha haujaiweka pesa kwenye mzunguko. Umeiweka pesa kwenye box.
Umeizika.
Naona haiendi mahali, haizalishi zaidi.
Utaonekana tu babu mwenye nyumba, sifa hiyo hapo sawa.
Sawa, of course kuwa na nyumba ni heshima. Hamna mtu anakataa. Nyumba ni muhimu kama una uwezo wa kujenga, ni kitu kizuri sana. Lakini inabidi uangalie. Usikimbilie kujenga tu. Na uzuri siku hizi kuna mitandao, kuna vitu kibao unaweza kujifunza, unaweza ukasoma vitabu vya watu ambao wamefanya vitu mbalimbali duniani, wafanya biashara walivyoanza, walifanya vipi. Tuna matajiri hapa hapa tu Tanzania ambao tunaweza kujifunza kutoka kwao.
Kabisa.
Kweli.
Kina Frida Amani, unachukua historia yake unasoma.
Of course, ni vyema mkajifunza kutoka kwangu. Na mengi.
Wewe ambaye una mpango wa kujenga wewe.
Ah, sijasema sina mpango wa kujenga. Obviously, ninao mpango wa kujenga, lakini sio priority right now.
Okay.
Yeah. Ukiweza nunua gari, ukiweza fungua biashara, fanya mengine yote ambayo unahisi yanaweza kuwa vipaumbele kwako. Alafu kujenga, jenga kwa utulivu.
Ila mjenge, yani tunavyozungumza hivi kwamba umepatikana namna, yani kama akili, sio kila mtu ana akili ya biashara, sio kila mtu ana akili ya kwamba atatengeneza hela kwenye upande mwingine.
Yes.
So kama ukiona akili yako itaishia kwenye kutengeneza nyumba, usikwame, wewe kajitengenezee nyumba yako, you never know itakusaidiaje kesho.
Yeah.
Yeah, unaweza hata ukaitumia hiyo kukopeshwa mikopo ukaanza tena biashara upya.
Yeah.
Yani as long as wewe ndo una mchoro wa unataka kitu gani kitokee kwenye maisha yako.
Yeah.
Sisi tunasema tu.
Kabisa.
Yeah.
Usituamini sana.
Sisi tunasema tu.
Kuna muda unaweza ukarudisha mpira kwa kipa ukawa huna popote mbele wala nyuma, wanasema, si ndio? Alafu nyumbani kwako paka kustiri.
Of course. As long as you have a house, leo hii ukienda ukaomba, watu wengi sana mikopo. Watu wanaishi na mikopo, wana nyumba, mikopo, wanafanya biashara zao, wananunua magari, wananunua nini.
Yes.
So haimaanishi tunavyosema hivi kwamba nyumba sio za muhimu. Ni kwamba tu kwa Vido Vidox amesema sasa hivi pombe ndio jambo lake la msingi.
Sema, lakini ndio maana mimi nilisema mwanzoni na nisisitize kwamba hii inatokana na mipango ya mtu mwenyewe.
Of course.
Yani ni vipaumbele vyako.
Vipaumbele vyako vipi?
Kuna mtu mwingine hana haraka na maisha. Mtu mwingine anaona mimi ndoto yangu kubwa ni niwe na nyumba yangu tu. Nikiwa na nyumba yangu na nafanya kazi, mshahara napata mshahara wangu, hata nikija mimi sina haraka, sitaki kujenga nyumba nyingine ya biashara, sina kitu kingine chochote ambacho kinanipa wazimu. Nikiwa na nyumba yangu, naenda zangu ofisini, narudi nyumbani kwangu, imeisha. Sasa
Kuna watu wanaridhika hivyo.
Na uzuri wa maisha sio kila mtu anaweza akawa na haraka ya maisha.
na ndoto hazifanani.
Yeah.
Of course.
Kuna mwingine wewe unajengea watoto, ule akamwambia wewe babako alikujengea. Basi wape watoto elimu waje wakua wakubwa, watajua wenyewe wajenge.
Kweli. Watatafuta namna.
Wamekuambia nyumba yako mbeleni itakuwa ina maana. Watakuwa wakubwa, mastaili ya majumba makali yatakuwa yametoka.
Of course. Lakini kama ukiweza kurithisha watoto wako nyumba na magari sio na nini, sio mbaya. Ukiweza ukapata hiyo bahati yani, kwa sababu sio watu wengi wanafanya hivi.
Yeah.
Sio mbaya.
Yeah. Ni kweli. Sawa, sema shoutouts pia kwa wale watu ambao
My dad has a house in Mbezi Beach.
Wakati au wengine wanakutumia zile memes wakati Wenzako baba zao wanatafuta viwanja Masaki, babako alikuwa akicheza mpira.
Chezo.
Walikuwa wanacheza draft.
Anacheza draft. Unaona mambo dharau mbalimbali.
Wanakosa heshima kabisa hiyo.
Kwa sababu zamani ukifuatilia hata wazee wetu kule vijijini wanakuambia kwamba walikuwa wanavamia pori, wanafyeka, anaanzisha mji, tayari anaanza umiliki wa hilo eneo.
Yeah. Mi bibi yangu aliwahi kuniambia Sinza kulikuwa ni matindiga zamani.
Siku hii
Ona sasa.
matindiga si kuna maji maji manini. Unaona maisha yanabadilika.
Hata alikuwa anasema walikuwa wenyewe walikuwa wanakaa Mnazi Mmoja. Kwa hiyo walikuwa wakienda Ubungo. Anasema wanaaga, yani unaaga naenda shamba. Lakini sasa hivi Ubungo sio shamba tena.
Kwenye mataa pale unaibiwa vizuri kabisa.
Of course. Maisha ya sasa hivi hayana matindiga, labda wewe ndio uwe tindiga.
Ila haina maana uende ukanunue kiwanja baharini ukiamini eti miaka ijayo kwenda tuwe makini.
Hakuna. Kuna ndugu zetu kama ukiwa unaendaga unaenda Bahari Beach mbele hivi, Kunduchi kule, kuna hizi nyumba hapa ziko kwenye maji hapa.
Kunduchi kule.
Wale imagine wanajisikiaje?
Yeah, ni kweli.
Usikuta na matumaini ya kwamba
Sema zile walivyozijenga zile, wale walikuwa wana hela tu, utajenga sehemu nyingine. Mchawi wewe ndo my first house, oh my God.
Ni kweli. Lakini tusidharau. Zikitokea opportunity, kuna sehemu unauza kiwanja cha milioni 1, usio kusema wewe kiwanja gani cha milioni 1? Nenda kakiangalie. Kama ni legit, kama ni hamna janja janja, umejiridhisha Wizara ya Ardhi kweli wanauza na nini. Kama unaona kitakufaa baadaye, unapita nacho kiwanja cha milioni.
Sio mbaya, lakini hivyo vingine vya milioni watu walishazikuaga huko, wamefikia kwa juu. Ukienda unaishi kwenye shida zao.
Kweli? No, I don't think so bana. Mimi nadhani ni maeneo na maeneo.
Shauri yako. Vipo.
Vipo. Kuna maeneo fulani hivi labda unakuta ni ya nje ya mji.
Ndani ndani Bagamoyo kushoto. Sio mchezo.
Bagamoyo kushoto.
Sio mchezo.
Kwani mimi unadhani mimi mwenyewe nikipata kiwanja cha kununua Msata nanunua hata Msata pale.
Yeah, of course. Msata imeendelea pia.
Fukayosi wapi kule fresh tu. Basi sawa. Tukae kama watu, hizi ni jioni zetu, Millard Ayo na Frida Amani na Vido Vidox. Kikundi kama kikundi.
Yeah.
Fukayose.
Fukayosi.